Msichana, hizi sio zama kabisa za kukaa na kuanza kumlilia mwanaume. Kwamba yani unalia mwanaume amesema tuachane, unalia mwanaume anitaki tena, unalia apokei simu zangu. Girl, you are not serious with your life. Na hiki kitu kinawatokea wasichana sana kwa sababu ya wewe ndio unapanga malengo. Yaani unampata mpenzi, wewe ndio unapanga malengo. Wewe msichana, sio kazi yako kumpangia malengo mwanaume. Yaani kwamba huyu ndio lazima awe mume wangu. Yaani huyu lazima awe baba watoto wangu. Yaani huyu tutafika mbali. Yaani huyu nitamweka tu sawa. Yaani hizo tabia zake mbaya zitaisha. Yaani wewe ndio unaweka malengo. Unapanga mpango mkakati wa kufika mbali na huyu baba. Hebu tusivamie kazi za watu. Kazi ya kupanga malengo ya mahusiano ni ya mwanaume. Make mwisho wa siku mwanaume ndo anaenda kukuoa wewe, unless kama wewe ndo utaenda kumuoa huyu baba. Lakini kama yeye ndo anaenda kukuoa, hebu usiingilie majukumu yake. Yeye ndo anatakiwa apange malengo, either ya muda mrefu na wewe au ya muda mfupi na wewe. Either ni kudate na wewe au ni marriage na wewe. Na wewe unatakiwa uwe very very positive. Yaani akisha kwambia like, girl, naona tuachane, mwambie it's okay. It's okay. Sasa ina shida wasichana wengi kusema ni sawa, it's okay, kwa sababu unakuwa wewe ulishajipangia kwamba huyu mwanaume ni lazima awe mume wangu. Msichana, acha kufanya hivyo. Acha kupanga mipango, kumpangia mwanaume mipango. Wasichana wengi sana, mtu anakwambia, yaani Neema, nilijua ndo atakuwa mume wangu. We dada wewe. Make mwisho wa siku mwanaume ndo anayekuja kukuoa. Hebu wasichana tujipende.